Wa Gema Minzi Rutabisha, bwana shamba kutoka ASA, nipo shamba la Mbozi. Nipo hapa kukabidhi mbegu ya ngano aina ya SST 884 kwenye mkoa wa Rukwa ambao tumesambaza katika halmashauri mbili, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga mjini na halmashauri ya wilaya ya Nkasi, ambao kwenye halmashauri ya Sumbawanga, wilaya ya Sumbawanga tumekabidhi tani 10 na hapa halmashauri ya wilaya ya Nkasi tumekabidhi tani 6. Kwa ujumla tunakuwa tunakabidhi tani 16 za mbegu ya ngano ambazo lengo kuu ziende kwa wakulima kwa ajili ya kuzalisha chakula ili tuweze kufikia malengo ya kuzalisha chakula walau tani milioni 1 ifikapo mwaka 2025. Kwa hiyo mimi nawaasa wakulima wa Nkasi na wakulima wa manispaa ya mjini Sumbawanga waizalishe hii mbegu vizuri ili iweze kuwapa manufaa mazuri.
Kwa jina naitwa Revocatus Ponsiano Ruvubu, ni mhandisi kilimo, lakini leo mimi ni kaimu afisa kilimo wa wilaya. Kwa hiyo nakiri kupokea mbegu hizi aina ya SST 884 ambazo zimewasili leo mchana huu katika mji wa Namanyere. Malengo mahususi ikiwa ni kutoa ruzuku ya mbegu hii kwa wakulima. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mimi napenda kusema tunashukuru serikali hii ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuona sababu ya kuwasaidia wakulima, si tu kuwasaidia, kuwapunguzia ile adha ya kuweza kupata mbegu hii kwa bei nafuu, kwa sababu kipindi cha nyuma mkulima huyu alikuwa anaweza kupata kilo moja ya mbegu bora hizi za ngano kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo sasa hivi ruzuku hii imekuja, mkulima atapata kwa shilingi 1,500. Kwa hiyo sio haba. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba pia kwamba kiasi hiki ambacho tumepokea cha tani 6, wakulima ni wengi wahitaji ambao wanahitaji hii mbegu, kwa bado haitoshelezi, lakini kwa sababu ni mwanzo, tunasema mwanzo ni mzuri, tuna imani kama miaka ijayo tutapata tani nyingi ambazo zinaweza zikakidhi mahitaji ya wakulima.